Hiyo tunajifunza hapa, wakati watoto wa Ayubu wanafanya sherehe, wanasherehekea, wanakula maisha, Ayubu yeye yuko mbele za madhabahu ya familia, anatoa sadaka kwa ajili yao na kuwaombea. Tunaona jinsi ambavyo baba anayejitambua na anayetambua wajibu wake anapopaswa kuishi na kuenenda. Changamoto nyingi, kizazi hiki kinaharibika kwa sababu mambo yamegeuka. Yaani yale mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na watoto ya kupenda kufurahia, kusherehekea, ndio wanafanya wakina baba. Yaani wakati watoto na mama zao wapo nyumbani, akina baba wako huko wanafanya nini?
Nafurahia.
Wanasherehekea. Na wanasherehekea ujinga, wanasherehekea ndondi, wanasherehekea mipira, wanapiga stori za umbea umbea mitandaoni. Hao ni akina baba wa leo. Alafu katika mazingira kama hayo tunategemea kwamba tuwe na kizazi ambacho kinajitambua na kujielewa. Haiwezekani.